Warrior, we ni mama kanisa, ushaikuja na kiketi? Lakini mtu kama yule ambaye amekuja pale anaweza kuja na kiketi kesho na anaacha na anaenda bila kudai. Lakini Mkristo atadai, nilinunua viti, nilifanya hiyo, nilifanya hiyo. Mimi nimeenda kwa crusade, nikiwa pale Bottom Line Crusade, wakati mwingine mlevi akaja, mlevi akaanguka, mlevi akainama, mlevi akakuja. Mimi naonanga tu walevi wako sawa, isipokuwa ni ile kuanguka anguka. Maana hawaui mtu, hawaibi kitu ya mtu, isipokuwa hata hawananga shida, hawana roho mbaya, wanamalizia pale, wanarudi kwao nyumbani, wanalala. Shida ni ile kuanguka angu. Niulize swali nitakujibu. Niulize kwani una support, nitakwambia naweza support. Sababu huyu mlevi alikuja crusade, anaanguka, anaanguka, Asha wakamshika na ashafika, wanamrudisha. Nikamwambia Asha, wachana naye tuone chenye anataka kufanya. Akaja wakamwachilia, akaja akatoa shilingi 50 kwa madhabahu, akasema, akainua mikono, nikamuombea, akashukuru, akaenda. Lakini wale Asha si hata sumu ni hawakutoa. Ni ukweli, hawakutoa. Lakini mtu yule aliyekuja mwenye wanazuia ndiye aliyetoa. Huyo ndiye anafungia watu milango. Wa Jericho Waisraeli waliwatenga kwa sababu ya tabia za kumtolea Bwana. Zakayo alikuwa mtenda dhambi, mwizi na anayelipisha kodi, lakini alipanda mti wa mkuyu. Alipopanda mti wa mkuyu, Zakayo alienda kwake nyumbani. Unajua mwelewi hiyo lugha, lugha ya Sunday school, maana hawataelewa. Tunawaambianga Zakayo alikuwa juu ya wewe ukue juu ya mti ukose kuona Yesu. Hiyo ni lugha ya Sunday school. Bado mjini wana Sunday school. Lugha ya waliokomaa. Alipanda, aliplant, alipanda kama mti vile nilipanda. Naweza uliza nani alipanda mti? Kwa maana Yesu alipofika pale alishangaa. Mkuyu mtu ameupanda kando ya barabara, amewachilia, vile ambavyo Ufunuo Yohana 22 unasema, kisha nikaona mto wa maji ya uzima ukitoka kwenye kile kiti cha mwanakondoo, kando yake na kando yake kulikuwa na mti umepandwa, mti wa matunda unaotoa matunda yake kwa kila mwezi, matunda 12 za kuponya mataifa. Yaani ukipita hata mpaka so Yesu alifika akauliza, nani huyu ana roho safi? Nani huyu tu mwenye amepanda mti na akaenda hata kuweka mtu wa kuchunga? Yesu nina imani alitoa tunda akala, akasema huyu mtu ana moyo safi, huyu ndio nitakaa kwake. Wakaanza kumwambia Yesu, ayaye, huyo ni mtoza ushuru, huyo ni mganga, huyo ni mwizi. Yesu akasema ni nyinyi mnasema, lakini mnakulanga matunda yake, ninaenda kwake. Afadhali akwe huyu mwenye ambaye anatoza ushuru, mganga na mchawi, lakini nimekula matunda yake, kuliko ninyi wenye mnanisifu lakini hamtoi chochote. Mtu yenye ana support EGTM TV ni kama mtu ambaye ameachilia matunda yake, watu wote wanakula bila kujua ni nani. Wewe ni Zakayo na utabarikiwa. Yaani una support EGTM TV kulipiwa, haujui ni nani anaona, haujui ni nani, yani unaenda kwa hasara, lakini unafurahia kwenda hasara kwa sababu ya neno la Bwana kuendelea.
Barikiwa ukiwa pale nyumbani kwa jina la Yesu. Ninasema usiku wa leo, ninaomba Yesu aliyefufuka akutafute mahali ulipo, aingie ndani mwa nyumba yako, akule na watoto wako, akule na wewe mwenyewe, aishi na wewe mwenyewe, akuonyeshe njia yote. Haleluya! Yesu akuwe nawe kila wakati. Jericho walifunga milango, hawajawahi kuwa na shida ya kuona baraka kama Waisraeli. Waisraeli ndio waingie na Yoshua. Ikiwa walikuwa wanateremuka na Yoshua na wanamtukanana, walipokuta mto wa Yordani, unajua walikuwa wanapenda kila kitu kufanyika. Wakaambia Yoshua, wewe unatumikia Mungu gani? Hakuonyesha kuna mto wa Yordani? Yoshua akawaambia, alinionyesha, lakini kwa sababu hamusikii. Basi ambie yule Mungu afanye chenye alifanya kwa Musa, agawanyishe maji tupite. Mungu akamwambia Yoshua, waambie wewe si Musa. Waisraeli walisikia Musa wa kwanza, na hawa ni Waisraeli kizazi cha pili, hakifanyi vile kizazi cha kwanza kilifanya. Lazima hawatavuka mpaka watumie mikono zao. Unajua kwa nini Musa aliinua fimbo juu ya bahari na maji ikagawanyika? Hawa Israeli walikuwa mashujaa, hawakuwa wanasumbua Musa. Kwa nini Nuhu aliingiza ukoo wake peke yake ndani mwa safina? Maana ukoo wake ulikuwa shujaa, hawakuwa wanasumbua Nuhu. Waliosumbua Nuhu ni watakatifu, walibaki nje wakaa. Watakatifu wanasema tunajua, wamezoea Roho Mtakatifu, wamezoea madhabahu, wamezoea Biblia, wamezoea chochote. Hata microphone kama hii, unajua ni chombo cha Bwana, kinafaa ukiguza unajitakasa. Mimi najitakasa ndio niguze microphone. Haya, haya. Aje sasa. Najitakasa ndio nifungue Bible, ndio niguze Biblia. Ni si yangu. Biblia si yangu. Microphone si yangu. Maana si mwiko wa kusonga na ugali nile. Lazima ni vitu vya Bwana vinatakaziwa. Jitakase hata unapotolea Mungu dhabihu. Ukivaa nguo ya Bwana kama hii, hii ndio nguo yangu ya madhabahu. Wanauliza Mungu kila wakati, utaniruhusu nitumie jina lako kuombea watu? Utaniruhusu nitumie jina lako? Siwezi anguka tu, Baba, kwa jina la Yesu ponya, mpaka nimuombe, maana hilo jina si langu. Mimi naitwa Kennedy Asheri. Hallelujah. Wewe unaitwa Mebo. Kwa nini unaangukia tu Yesu kwa jina la Yesu? Hatuwezi omba Yesu, nikubali nitumie jina lako leo. Unajua watu wanasema wanajua kuomba na wajui hata watu wengi. Ushaisikia kwa TV, mtu yote pasa kuhani nani? Hawa wanaangukanga tu Baba kwa jina la Yesu. No, hata babako unaenda unamwambia baba kama huna kiburi. Unajua wachungaji wengi wana kiburi. Kama huna kiburi, usiende tu bedroom ya baba yako, unachukua wallet yake, unachukua pesa unaenda, unamuomba, ni mtoto, ni baba yako. Lakini unamwambia baba, nakuomba, unaweza kuwa na 100, nataka kufanyia 1 2 3 4. Kwa hivyo nawe omba Yesu. Mwambie Yesu, ninakuomba, nipe tu jina lako, nilitumie leo. Nitumie tu jina lako leo. Baba, nisaidie tu na unisamee kama nitalitumia vibaya. Unajua kazi yote unayomtumikia Bwana unatumika kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hujaiomba Yesu kibali? Unatumika kwa sababu wewe ni kama kupora, unapora jina la Yesu, unaiba. Na ndio sababu Bwana ana, yani mfano upate mtu anaenda kwa polisi anatumia jina lako Kenneth, mimi naitwa Kennedy Asheri, na kawa pika Wangware, ama anakopa pesa kwa jina lako, utamfanyaje? Na unajua yeye anaitwa tu Mary.
Yeye anaitwa Francis na anaenda anasema anaitwa Kennedy Asheri. Utafanyaje? Mbona hujaniuliza kwa nini? Mbona usiniulize? Mbona usiniulize? Mimi nakuuliza. Na ni Mkristo. Mimi nakuuliza. Hey. Unajua kwetu kule kulikuwa na wazee walikuwa wanaweka busaa kwa nyungu. Busaa kwa nyungu. Alafu anatoa zile pipe. Kila mtu, kila mzee anakuwa na ile pipe ya kuvuta. Wanavuta nyungu moja. Na hakuna mtu ana roho mbaya ya kurudisha mate ndani. Wanaaminiana. Na wanaaminia hakuna mtu ana roho mbaya ya kuvuta na kurudisha mate ndani. Wakristo wengi ikiwa unahubiria na wanarudisha mate kwa ile umehubiri. Unawahubiria baada ya dakika moja wanarudisha mate kwa yale umehubiri. Hawa waliokaa kwa busaa wanakunywa wakisema na nani alienda wapi? Hey, na nyumba ya nani inafanyika nini? Hey, tutaweza saidianaje nani? Umesikia yako kazi? Umesikia yako? Unajua hata mara nyingi kazi nyingi zinapatikananga kwa vilabu. Wale watu wanaenda kwa vilabu kwa kukaa mahali wanapata kazi kuliko kanisani. Maana kanisani si wengi wanaweza sikia kazi wakupatie. Maana hata wanajua roho zako ni mbaya. Ikiwa unapiga vita mpaka mshirika wako, mshirika aliye na moyo safi anakujua, atakupa kazi. Anaona afadhali aende kuokota nje kuliko kanisani. Wakristo wametesa imani. Biblia inasema Jericho ulikuwa umefungwa kwa sababu ya Waisraeli. Mimi ninashangaa kwa sababu wale wanafaa kufunga mji ni Waisraeli. Mbona wa Jericho wana nguvu za kufungia Waisraeli? Wa Jericho, unajua, unasikia jina Waisraeli? Waisraeli ni watu wako karibu na Mungu, maana wanafanana na malaika, lakini kwa sababu ya mioyo zao si nzuri, Mungu aliwakataa. Mungu akawaambia mtarudi Jericho, mwende mkae Jericho kama mnataka kuishi mpaka niwaonee Jericho. Wa Jericho walifunga milango, hawakujua sasa Mungu amewasamea, mpaka mshuke chini, mtoke mahali mlipo, mrudi chini, ndio Mungu awafungulie milango na mtarudi bure. Balino bugasu yabo basaranga, balino bugasu yabo basaranga, balino bugasu yabo basaranga, na Yesu mwene yababolera. Haleluya, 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 haleluya. Oh Yesu, haleluya. Na Yesu mwenyewe alisema, wana baraka wale waombao, haleluya. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, Baba, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya. Na Yesu mwenyewe
alisema,
kweli wana baraka watoto wa Mungu, haleluya.
Wana baraka
Watoto wa Mungu, haleluya. Wana baraka watoto wa Mungu, ni Yesu mwenyewe amesema. Haleluya, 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 haleluya.
Yesu mwenyewe alisema, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, haleluya,
Alisema, haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, Baba, haleluya, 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 na Yesu mwenyewe Kweli Yesu tuna uwezo sisi tuombao, Bwana Yesu tuna uwezo sisi tuombao, tuna uwezo sisi tuombao, ni Yesu mwenyewe Baba alisema haleluya,
alisema. Haleluya, haleluya,
Baba haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya, na Yesu mwenyewe
alisema.
Jeriko ulifungwa kwa sababu ya Waisraeli. Tuache mambo sasa ya kupotelea kwa watu waliofungiwa maisha, tuje kwa mambo ya kiroho. Waisraeli wanafungiwa milango na watu wageni. Mungu hataangalia makosa ya watu. Mungu anaangalia bidii ya mwanadamu. Waisraeli wakipotelea kuangalia tabia za watu, Mungu anaangalia bidii ya mwanadamu. Waisraeli wanapotelea kuchunguza tabia na dhambi za wanadamu, Mungu anachunguza bidii ya mwanadamu. Kama Waisraeli wangebarikiwa kwa milima, tungejua kufanya kazi na bidii ni kazi bure. Walirudi mji wa Jeriko kufanya kazi kwa bidii. Iliwagharimu kwa sababu walikuwa wamejitenga sana na Mungu kwa kiapo cha Biblia. That's why Mungu aliwaambia hamtaingia bure. Hamtaingia bure. Maana wa Jeriko washapanda miti, washapanda matunda, waling'ang'ana. Wa Jeriko washalima mashamba kwa bidii. Hamtaingia bure. Nitalipiza hizo nguvu zenu zao kule nje, ndio mkiingia mtoshane kwa nguvu zenu. Unajua walidhani wataingia tu na kuanza kula matunda ya wakazi wa Jeriko. Mungu akawaambia hakuna shamba Jeriko mnaenda kulima, lakini mtang'ang'ana. Kuna watu wanakimbilia kanisa kwa sababu lishajengwa, hawajengi tena. Lazima utang'ang'ana nje kwa sababu hawa waliojenga walijinyima. Hakuna cha bure. Utakuta nje ya kanisa, yani katika familia yako, katika maisha yako, kuna mambo unapitia yenye hujaiamini kwa sababu haukujengea Mungu kanisa. Umeenda kujificha kwa kanisa lililojengwa. Wenye walijenga waling'ang'ana, wewe unataki kung'ang'ana. Lazima utalipishia nje kisasi. Utalipishiwa nje. Haujaijua? Waisraeli walikuwa wameona matunda Jeriko. Waisraeli walikuwa wameona Jeriko. Wa Jeriko wamefanya kazi kwa bidii, wamemaliza kila kitu. Wakaambia Yoshua, hapana, sisi tunaomba Mungu twende Jeriko. Mungu akawaambia, na hamtaingia vile mnasema. Nitawafanyisha kazi kwa sababu hamtaingia mkule vitu vya watu wa Jeriko bure. Akawaambia mtaanzia kwa mto. Si wengine walisarenda, kama ni hivyo wacha turudi kwenye tulitoka. Wakakuta maji mto wa Yordani, wakaambiwa lazima muvuke. Kumbe wakiwa huko juu walidhani wakiomba sana Mungu atawapasulia kama Waisraeli. Yoshua akawaambia, tung'oe haya mawe, tung'oe haya mawe yenye tumekalia. Yaani mawe yenye tumekalia tutupe ndani tupate kuvuka. Unajua wengine walikataa wakaambia Yoshua, unatufanyisha kazi nyingi. Wakati tuliona mji na Mungu akasema twende, hakutuambia tung'oe mawe.
Lakini Yoshua na wanaoamini waling'oa mawe wakijua tulimkosea Bwana. Hii ni punishment Mungu anatupa. Wakang'oa mawe, wakang'oa mawe, wakatupa mpaka ikajaa. Wakapita juu yake. Ndio vizazi vyao vinakuja vinapita juu yake. Watoto wao wanakuja wanapita juu yake. Watu wote na vizazi na vitukuu vitapita juu yake, maana hawakuweza kurudisha tena mahali vilitoka. Walitengeneza njia yao, wakatengeneza watoto wao. Mnapata shida kwa sababu mmefika kwa mto Yordani ambao baba yenu angewatengenezea njia kitambo. Sasa inabidi ung'ang'ane, utengeneze njia ya baba yako na pia utengeneze njia yako. Utafanya kazi ya Bwana double. Hatujui utalala pale uking'oa mawe mpaka miaka mingapi. Hatujui utakuwa kanisani ukimwabudu Bwana miaka mingapi ndio uwe umemaliza kung'oa mawe. Walipomaliza kung'oa mawe, wakapanga kwa mto Yordani, wakavuka, wakaenda ng'ambo ingine kwa uwanja, wakakuta milango zilifungwa. Wakauliza Yoshua, kuna wazimu? Tulipotoka kule huku tuambia tutang'oa mawe. Tulipotoka kule huku tuambia milango zimefungwa. Yoshua, unataka tufanye nini? Yoshua akawaambia, tusikie sauti ya Bwana. Mungu anasema tuzunguke mji mara moja kwa siku, siku sita. Na mji ni kubwa, mji ni kubwa Jericho, lakini wanazunguka. Wakifika mahali walianzia wanapumzika. Mungu alijua tu siku moja imetosha kwa walio wachache, maana watachoka. Akazunguka siku sita. Mungu akamwambia Yoshua, chagua makuhani saba na wachukue tarumbeta za kondoo walizozikula pembe zikabaki, wachukue watapuliza, na Waisraeli watashangilia, lakini pia watazunguka mji wa Jericho kwa siku moja mara saba. Kazi kubwa. Sijui vile walizunguka. Walipozunguka wakamaliza tu siku mara saba kwa siku moja, wakapiga tarumbeta. Mbona unapiga tarumbeta kama bado? Ni nani anaenda Lebal kuzaa mtoto akiwa na miezi 6? We mwenyewe unajua tu mtoto wako ni 9 months, hata unajua, lakini huwezi enda. Huwezi enda ukijua mwenyewe ni miezi 4. We mwenyewe unajua wokovu wako hujakamilisha imani. Unataka Mungu akubariki vitu vya wenye walivumilia miaka mingi, unataka kupata na siku moja. Nani alikwambia? Kuna vitu vya kupata saa hii na vingine unapata njia ya kuvipata polepole mpaka ufikie kiwango cha watu wengine walichofikia. Mtoto anayesoma akiwa grade 1 ama standard 1 anaanza tu 1 mpaka amalize 8 kwa wakati wetu. Wezi toka tu 1 unatamani vitu vya mtu wa standard 8, hata akili yako haijatoshea, maana lazima uende step by step ukijifundisha, ukivijua na kutumia na kukaa mpaka upate. Nyinyi mnataka vitu vikubwa vyenye hata huwezi tumia na unatamani na bado hujajifundisha vile utavitumia. Lazima Mungu si mjinga. Ukae kwa kanisa ujifundishe pole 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 pole, na unyenyekee na uvumilie na ung'oe mawe na mpaka utumike. Watu wengi wanakosa kutumika, wanadhani ya kwamba watafaulu. Hawezi faulu katika maisha ya haya, mpaka lazima ujue kutumika. Kutumika ni kufanya nini? Kutumika, mfano mimi nikiwa pasa, nikiwa nabii, nikisimama hapa asubuhi nataka kuongea, jambo la kwanza lazima nijue kanisa liko safi. Hii inaitwa kutumika. La kanisa limepangwa vizuri hata kama hakuna mshirika. Hiyo ni njia mbili ya kutumika. Kanisa ni chafu, siwezi anza likiwa chafu, nitafagia. Na siwezi tarajia mtu mwingine apende kunifanyia. Msipende kutumia akili na vipawa vya watu wengine, mnawafaidisha na nyinyi mnabakia hivyo. Ujue wewe kama ni mhuduma, kama wewe ni mhuduma, iwe kanisa gani, kama wewe tu ni mwombezi, kitu ya kwanza usiingie kanisani na kwanza kuomba. Haujui kama kumetegwa bomu.
Mpaka uingie uangalie kanisa ni safi, limepangwa vizuri. Kama si safi, panguza kanisa, osha kanisa, panga kanisa, ndio uende kwa maombi. Maana hapo ndipo Yesu anasema mimi sitakuja mahali pachafu. Utakaribisha mgeni ndio ufagie nyumba. Utakaribisha mgeni ndio uoshe. Wacheni kudanganya Mungu wa Kristo. Panguza nyumba, maana Mungu amejua, ndio uanze kwenda mbele za Bwana, kwa sababu ni pasafi. Baba karibu ni kusafi. Hey. Jehova karibu ni kusafi. Utatumikiaje Mungu mahali pachafu? Hiyo ni kudharau Mungu number 1. Utatumikiaje Mungu na mahali ambapo unamtumikia ni pachafu? Utachukuaje wageni? Haleluya. Wape chakula kwa sahani zilizo chafu. Nashukuru kwa yule mmoja anayefikiria chenye anasema kinaweza msaidia. Haiwezekani. Usijaribu kudanganya Mungu wako, na usitumikie Mungu wako katika ujanja, mtumikie kwa haki. Waisraeli waliteseka maana walijiona very special. Mwisho wake walishuka chini mpaka wakaingia kwa Jericho, ndio Mungu akawasikia. Walijiona kuwa very special, lakini walishuka chini wakaingia kwa Jericho, ndio Mungu akawabariki. Toka kwa kiburi, shuka chini. Itakusumbua kung'ang'ana kurudisha imani yako ungane na Wajeriko, kwa sababu labda wengine mmewatukanana, labda wengine mmewasengenya, labda wengine inalazimu kuje kung'oa mawe ni kunyenyekea. Itakugharimu kunyenyekea, itakugharimu kuzunguka mji, itakugharimu kuchinja kondoo, itakugharimu kuwa na kuhani, itakugharimu kuhani apulize tarumbeta ushangilie ndio upate kubarikiwa. Kuna muda mmemkosea Mungu lakini hamjui. Unaweza kuwa wewe ni prayer warrior, umemkosea Mungu pasipo kujua. Prayer warrior in general tunajumulisha prayer warrior. Ukiitwa prayer warrior ni kikundi cha mkusanyiko cha watakatifu wanakaa ndani. Prayer warrior lazima, ukitaka kuwa mtu wa kutoa vizuri lazima uwe prayer warrior. Ukitaka kuwa karani vizuri lazima uwe prayer warrior. Ukitaka kuwa mwimbaji uwe prayer warrior. Ukitaka kuwa usher uwe prayer warrior. Ukitaka kuwa mcheza vyombo uwe prayer warrior. Ukitaka kufagia kanisa uwe prayer warrior. Ukitaka kufanya chochote uwe prayer warrior. Without kuwa mwombezi utashindwa. Au utashindwa. Utashindwa. Shamba linalimwa na jembe lakini haliwezi limwa na upanga. Usidhani upanga ulio nao unakata mti mara moja unaweza lima shamba hata kama unakata mti mara moja. Shamba linalimwa na jembe. Miti zinakatwa na panga. Jembe haiwezi kata mti isipokuwa itang'oa mizizi. Usidhani kipawa chako kinaweza fanya kazi kwa kila kitu mpaka ujitafutie njia zingine. Kipawa chako ni kizuri. Omba, fagia, tengeneza, furahisha madhabahu yako, furahisha mchungaji wako, tengeneza njia ya mchungaji wako. Yohana alisema, natengeneza njia kwa anayekuja nyuma yangu. Nina imani nikiangalia vile alitengeneza, Yohana alichukua slasher akaenda kufyeka njia. Na Yohana alikuwa kuhani, akaenda kufyeka. Yohana alipomaliza kufyeka, Yohana alichukua rake, kifagio, akafagia. Yohana akaenda akachoma.
Kama ni kupanguza, Yohana alipanguza. Kama ni kufanya, Yohana alifanya. Nakaribisha kwa ajili, natengeneza njia kwa anayekuja nyuma yangu. Huwezi fanyia kazi ya Bwana kwa vichaka, na Mungu hawezi kujia kwa vichaka. Biblia inasema nanyi mtauzunguka muji. Wewe unayekuja kesha siku moja, unakaa unakuja siku baada ya mwezi mmoja, unakuja baada, wewe ndio maisha yako wewe ndio unasababisha kuishi katika shida. Yaani wewe ndio unasababisha. Ni kama mtu anayetamani kulima, anaenda anafyeka mahali padogo, anaenda nyumbani anakaa mwezi mmoja, alafu anasema ninaenda kumalizia kufyeka. Kuna watu husema, prophet, unaweza nikumbuka? Unajua siwezi kumbuka watu. Nakumbukanga tu neno la Bwana na Yesu. Wewe ndio unaweza nikumbuka. Maana ujue tangu nianze kuhubiri nimeona watu wangapi? Hey, Jesus. Hata siwezi hesabu. Hesabu hata haiwezi kukamilika. Hesabu ni ngumu. Sababu kuna mama alikuja hapa, mama mkubwa tu. Akasema ametoka Thika. Akasema, prophet, nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nakutafuta. Nilikuona ukihubiri nikiwa standard 4. Sikia. Nikiwa Kangemi. Na nikajua shida yangu ni mhubiri niliyeona. Mpaka nilipokuona kwa TV nimekuja. So watu wangapi wamenijua na watu wangapi wameniona? So akiniambia uliniona nikiwa standard 4, mimi niko na nyumba na watoto 3, utamjua? Ni ngumu. So akaja akaniambia, piga simu, prophet, unaweza nikumbuka? Nikamwambia kwa maono ama kwa macho? Ati uliniona ilikuwa lini? 2015. Tukiwa wapi? Tukiwa mkutano kule Kibera. Ai Jesus, mkutano wa Kibera mpaka saa hii 2015 na kukumbuke. Yaani yeye nilipomwombea akapona, anaona tu nimeweka rekodi yake na mkumbukanga. Mimi siwezi, mimi nakuombea we ubarikiwe. We ndio unafaa ukumbuke madhabahu. We ndio unafaa ukumbuke tu madhabahu. Kazi yangu ni hiyo, nikuombee ubarikiwe, ukumbuke madhabahu. Mimi hata nikikuombea na uniache sina shida. Bora kama utaenda ukumbuke madhabahu vizuri, kama utaenda utukanane madhabahu vizuri, kama utaenda urudie madhabahu sawa. Madhabahu si asheri. Duniani mimi sina shamba nitapeana kwa watu, mbinguni sina mali nitapea mtu. Kila mtu anatafuta, mimi niwaonyeshe njia na niwaambie Yesu anasema mkifanya hivi na hivi mtaingia Jericho. Unaona wakati waliingia Jericho hata Yoshua kuwepo, mji ulipoanguka kila mtu aliingia akaenda vyake. Na mimi najaribu, nimewaweka pamoja. Ninawaambia tung'oe mawe tuweke kwa mto tuvuke. Mnasema ni kazi ngumu, hatuna kazi, hatuna maisha mazuri, hatuna. Nakwambia ukweli, mpaka wakati utang'oa mawe. Wala kama hutang'oa kanisani, utang'olea kule nje. Mpaka wakati neno la Mungu husema haki. Mpaka wakati utaenda ung'oe mawe. Mpaka tu hakuna shortcut. Asheri, ninajua chenye nasema. Mapito yenye nimepitia ndio Mungu akaniweka mahali ambapo naweza ongea na wewe. Nimeng'oa mawe sana. Nimezunguka Jericho kuzunguka. Nimezunguka kuzunguka. Nimezunguka na crusade. Nimeenda kila mahali kwa bidii. Mungu akasema, Asheri, bas wacha nikupe channel yenye utakuwa unaongea na watu wengi ambapo wako mbali na watakuwa wanakusikia, maana mwanangu umechoka. Mimi siendi crusade. Crusade ni hii sasa, hii channel hii. Hakuna, siendi crusade. Nitakaa tu hapa. Hii ndio crusade yenye Mungu amenipa, kwa sababu aliona niking'ang'ana, sikuchoka. Nimenyeshewa, akanihesabia haki. Sikujua atanipa channel. Sikujua. Hata sikuelewa. Sikujua.
Usichoke kwa safari ya mwaka mmoja, ati nimeomba sana sijapata. Nakwambia hujaamini. Ukiaminia Yesu utasumbua roho yako, utatapatapa mara ni pale, mara ni pale, mara ni pale, na una kipawa. Mtu mwenye ana kipawa hafai kusumbua kanisa. Wacha Wakristo watafute mahali wataenda kupata vipawa, lakini kama una kipawa unasumbuka nini? Unasumbuka nini? Mtu mwenye hazai mtoto ndiye anaweza toka hii ndoa na Mungu atamsamea tu, kwa sababu atatukananwa, labda atafanyiwa, atatoka hii ndoa aende ile, maana anatafuta mtoto ile, Mungu atamsamea. Lakini wewe ambaye unazaa mtoto, unazaa, unatoka hapo unaenda unazaa pale, unatoka unaenda zaa pale, unaenda, Mungu utalaniwa, uta faida, una faida. Unatafuta mahali ambapo nyumba imejengwa vizuri ama mahali mtu utafaidika. Ukiwa na kipawa, usisumbue kipawa. Tumia kipawa chako kwa uzuri mahali ulipo. Wacha tamaa, hautafaidika. Nilikuwa na kipawa, wacha vile ambavyo iko hapa. Ni kipawa yangu ya kwanza nikianza unenaji. Ni vile mambo mengi, mara lipa channel, mara lipa hii, mara jengea Mungu, mara wakati huo sikuwa na hayo because pastor wangu ndiye alikuwa mbele. So pastor alikuwa amebeba mzigo mzito, hakuwa na maono. Mimi nikawa nimeinuka nimsaidie. So nilikuwa namsaidia kiunabii. Sijaanza saa hizi, nimeanzia kwa huduma chini, maono. Ndio naona siwezi choka hata. Mungu akaanza kunipa maono kwa kanisa, namsaidia mchungaji wangu. Wakati Mungu alianza kunitumikia ndani mwa kanisa yule pastor, tuna watu wengine walikuja wakaniambia, brother, una kipawa, sio ndio ufungue kanisa. Ai, nikamwambia aje sasa, nitafunguaje kanisa na niko chini ya huyu mchungaji? Nilianza kumsaidia, wakanichochea sana, wakanionyesha miliki. Ai, niliwaambia hapana, nampenda mchungaji wangu. Nilikaa tu na yule pastor na nilimsaidia sana. Ukiniuliza kwa nini vile ilitendeka kumsaidia mpaka akafika level fulani, na yeye mwenyewe akageuka akataka kuniua kwa nyumba yake. Tuliitwa tukawekwa vijana 5 na wakaleta chai. Unajua mtu kukuua ni rahisi. Mtu kukuua hata wawekangi kwa chakula huko jikoni, wanapakanga sumu hapa. Kama ni ugali wanapaka hapa. Ukimnawisha ananawisha makucha peke yake. Si unajua kuna watu wanapenda kunawanga makucha hivi. Mkono unafaa unawe tu hivi usugue, lakini wanapenda kunawa hivi. Wanakuanga wamepaka hapa. Sasa mnakaa karibu na yeye, yeye ndiye amenunuliwa kukuua. Ndio akimega ugali anamega na anakuachia hapo. Na wewe kwa sababu unafikiria ni supu unamega pale. Unauawa hivyo. Kikombe si eti ya kwamba wanaweka kikombe mbali ya kwamba anakuwa na chai jikoni. Kuna hizi vitu mlileta zinaitwa serviettes. Wanapaka huyu mama ama baba ama muuaji anapaka sumu hapa. Tena tu hapa. Anashika kikombe. Wewe na macho yako umeona serviette, umeona kitambaa. Anasugua, mahali amesugua ameipaka, alafu anakuwekea. Hivyo ndio walinifanyia. Mungu ni nani? Nimewaambia Mungu ni nani? Mungu ni nani? Nujue mimi ni prophet, lakini hajanifunulia. Wakaipaka. Mungu ni nani? Wachungaji wanakunywanga maziwa. Sasa alitaka tukunywe a drinking chocolate ile ambayo unaweka kwa chai. Kumbe wakaanza na maziwa.
Wakamwaga ya kwanza white, ya pili white, ya tatu white, ya nne red. Yangu ya nne ikawa red. Hata hiyo za white hakuna mtu alikunywa. Mali tulienda kumwaga kwa uwanja ilichoma hiyo nyazi, na ni kwa nyumba ya pasta, juu ya kipawa. Unafikiri ukiona kipawa kuna watu wanafurahi? Ningekuwa siko. Kama ningekuwa na kipawa cha uongo, nina imani singekuwa. Nina imani singekuwa. Hapa Kongo. Na la ajabu pia sikumwacha. Tena nikabeba yeye. Wakati nilianza Eden, nikapeleka hawa Hamisi, nikaenda wakanisaidia crusade ya Hamisi. Tena sikuwawacha. Na sikuwaongea vibaya. Lakini Mungu ni nani? Akiwa Salga wanatoka kutoa uchawi sijui wapi. Gari lao lilichomeka, alichomekea ndani mwa gari akawa si mtu tena, mifupa. Yule mchungaji mwenye alitaka kuniua. Salga. Nisa nilichomeka yote. Fanya kazi ya Bwana na moyo. Sijawahi tapatapa nikiwa na kipawa. Nilitapatapa nikitafuta kipawa. Nilipopata nilikaa mahali pale na nikaangalia madhabahu. Sikusikiza watu. Na kitu ambacho kinauanga watu wengi wasibarikiwe na kipawa ni ulimi. Ulimi ni sumu mbaya, inauanga ndani. Ulimi ni sumu mbaya. Nilimsikiliza babangu wa kiroho akituhubiria. Akasema, utakapokuwa kinyume cha pasta wako, mapigo ya yule mchungaji aliyesukuma yote huwa yanakufuata. Na akasema, heshimu tu pasta, usimuogope, usimutukanane, usi, what? Usi, yani wale watu ambao hawezi umsaidie, usimtukanane na usimuongee. Na ukipata watu wakimuongea, toroka. Hiyo ndio ilitusaidia. Usiwapinge, lakini toroka. Na usiwe mtu wa kujibu maneno haraka haraka. Mambo hayo matano yamenisaidia sana katika ulimwengu huu. Ukiniambia mambo ya mtu, labda roho aniambie mimi sijui. Mimi sijui. Sijui. Nani anavuta bangi? Mimi sijui. Na nini msharati sana? Ai, mimi sijui. Hiyo ni yake. Mungu ndiye atahukumu watu washerati na wazuri na wabaya. Mimi sijui. Mimi sina, hata nikihukumu nina mbingu nitapeleka mtu kweli? Mimi sijui. Mimi sijui jameni, sijui. Sijui kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Mungu atasaidia nani ili apate kuinuliwa? Nashukuru huyu ambaye anasema Prophet Asheri, wakati mwingine mafundisho yako hunijenga sana. Yenye unafundisha yamekuwa yakiwa changamoto.